Lakini mimi tu ukiniambia Mangungu hafai, sio kweli. Umeelewa? Kama kweli wewe unahitaji Simba ipigishe msasa, pigisha msasa kuanzia Mo. Simba na Noele hakuna, kwa sababu wewe unahitaji ligi ya ushindani. Si ndio? Sasa unataka wewe uchukue tu ubingwa mara 8 mfululizo. Haiwezekani. Simba kachukua mara 4 mfululizo, Yanga kachukua mara 4 mfululizo. Haya, ametoka Mangungu, amekuja mwingine, hujachukua kombe utasemaje?
Kwa hiyo unamwambia nini Dr. Mohamed Hamisi ambaye bado anaendelea na majambo yake mjini?
Atafute timu ya kushabikia, timu ziko nyingi, siko Majimaji Kigoma. Kwanza Simba yule sio ya kwake. Sisi wenye Simba wenyewe tusikize sisi. Ubaya ubwela episode 2 rejesha mataji. Sasa unakuja gete gete. Wewe kwa umetoka mpakani huko unajua tusumbua sumbua sisi hapa watu wale wa Dar es Salaam. Kwanza sasa inabidi tugawane. Watu wa Dar es Salaam tupende timu zetu za Dar es Salaam, na wewe ukijiona Tabora kapende timu yako ya Tabora. Si kama Ulaya.
Kwa hiyo Muha.
Apende Mashujaa. Mashujaa sipo. We ni by professional udaktari. Wanalipwa hela nyingi sasa hivi madaktari. Mpaka milioni 10 15. Wewe unang'ang'ania Simba kuna nini?
Yes, karibu ndani ya 69 Sports na wakati huu unakuwa nami Mwanaisha Lukali, beki kisiki na wachachari Afrika Mashariki na Kati, ambaye anahakikisha na kuletea yale yote ya kimichezo ambayo kwa hivi sasa yanaendelea kufanya vizuri zaidi. Mbele yangu hapa nipo na Sheikh Rogers Mkono, shabiki kindakindaki wa wekundu wa Msimbazi Simba.
Ndio.
Tunaenda kuzungumza mengi ya kimichezo. Salamu alaykum Sheikh.
Wa alaikum salam. Vipi hali?
Safi, mzima wewe?
Tunamshukuru Allah.
Mambo yanakwenda.
Kama unavyotuona Ijumaa tulivu.
Ndio. Rogers Mkono, tuanzie moja kwa moja katika place ya jana ya baadhi ya mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba, akiwemo Dr. Mohamed Hamis kuzungumza kuhusiana na uongozi katika kipindi hiki cha usajili. Baadhi ya mashabiki wa Simba wanatoka na kuzungumza na kuwataki uongozi. Ni sahihi au wewe kama shabiki wa Simba unalipokeaje hili?
Mimi kama Rogers Mkono nitaangalia kwenye nyanja mbili. Nitaangalia.
Lakini umewasikia ndugu zako?
Nimewasikia, ndio maana mimi hapa nataka nilielezee kwa sababu kila mtu labda amepewa uwezo wake wa mtazamo na kuona. Kwa hiyo mimi nitaangalia kwenye engo mbili. Nimeona ndugu yangu Dr. Mohamed Mo jana aliita presi na baadhi malalamiko yake, yeye anamhitaji Mangungu lest go, yani aondoke, au sio bwana? Lakini tukiangalia Mangungu atoi hela. Mangungu asajili mchezaji. Sio umeelewa vizuri? Mangungu atoi hela, Mangungu asajili mchezaji. Alafu kingine Dr. Mo ndo mtu ambaye alompigia kula Mangungu. Sio umeelewa vizuri? Yeye kama mtu ni mwanachama wa Simba, kwani alikuwa ajui kama yeye Mangungu ni mwana siasa? Yeye kwani alikuwa ajui kama Mangungu sio mtu wa mpira? Yeye kwani alikuwa ajui kwamba Mangungu hajawahi kuongoza klabu yote ya mpira? Iweje leo sasa hivi hamtaki? Mimi nahisi labda wale tu wana majambo yao wenyewe, yani nje ya uongozi wa klabu ya Simba. Lakini mimi tu ukiniambia Mangungu hafai, sio kweli. Umeelewa? Kama kweli wewe unahitaji Simba ipigishe msasa, pigisha msasa kuanzia Mo. Sio umeelewa vizuri? Yaani mpaka Mo mwenyewe hafai, kwa sababu Mo ndo katika utawala wake ukiangalia hii hapa misimu minne mitatu ameletea wachezaji wengi chini ya kiwango. Sio umeelewa vizuri? Sasa shida la Mo, shida la Mangungu. Kama yaba yeye ana ugomvi wake yeye na Mangungu. Sawa bwana, watafute wakubwa wasuluhishe, mambo mengine yaendelee. Lakini akisema sio Mangungu aondoke, Mangungu aondoke. Kwanza mimi naona kama anatuchanganya tu ana Simba. Hakuna Simba namna ile. Simba na Noele hakuna, kwa sababu wewe unahitaji ligi ya ushindani. Si ndio? Sasa unataka wewe uchukue tu ubingwa mara 8 mfululizo. Haiwezekani. Simba kachukua mara 4 mfululizo, Yanga kachukua mara 4 mfululizo. Sasa unataka tu achukue tu Simba tu miaka 4 tu. Hakuna mpira huo. Sisi hapa tuko Ufaransa bwana, PSG au labda Ujerumani. Umeelewa sio vizuri?
Ndio.
Kama Yanga kachukua mara 4 riski yake na wakati wake, huwezi kupinga wakati wa mtu. Huu ni wakati wa Yanga, umeshapita, upo na utaendelea kuwepo. Kama Simba atajipanga vizuri, wanaweza wakachukua kombe. Lakini sio tu utoke hadharani kiongozi ajiuzulu. Haya, ametoka Mangungu, amekuja mwingine, hujachukua kombe utasemaje? Wewe nikuulize wewe dadangu Aisha, utasemaje?
Tutarudi katika mfumo mwingine.
Mfumo upi? Yaani Mangungu ndo kashaondoka. Sababu Mangungu mwakani anamaliza muhula wake.
Mula.
Mimi naamini tena hatagombea. Haya, amekuja kiongozi mwingine hajachukua ndoo. Wewe utasemaje Dr. Mo? Kama wewe sasa tunakuuliza wewe sasa Aisha, wewe dadangu, wewe utasemaje? Tutoke kwenye zana za ukoloni. Hii dunia sasa hivi watu wameshaelimika. Huwezi ukaitisha tu place, unaitisha tu place ueleweki, unaitisha tu mapresi ajabu ajabu unatoa kwenye reli. Umeelewa sio vizuri eh?
Kwa hiyo unamwambia nini Dr. Mohamed Hamisi ambaye bado anaendelea na majambo yake mjini?
Atafute timu ya kushabikia, timu ziko nyingi, siko Majimaji Kigoma. Kwanza Simba yule sio ya kwake. Hii Simba ni watu wa pwani kama sisi. Yeye Simba ya kwake.
Atafute timu yake aende Kigoma huko. Yule Simuha, aende Mashujaa huko. Mashujaa sipo? Aende Mashujaa huko. Kwani mpaka Simba tu? Simba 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 Simba. Simba yeye yake. Yeye nani Simba? Yeye Dr. Mohamed yeye nani Simba?
Ana mapenzi ya Simba.
Mapenzi na Simba wapi bwana wewe? Yule tu katika masuala ya kuuzauza majezi, wale pale Simfresa wanauza majezi. Umeelewa? Labda tu kuna organization fulani ya kibiashara ndio imetokea ndio mtu amtaki kiongozi. Sisi tushatoka huko baba. Sisi wenye Simba wenyewe tusikize sisi. Ubaya Ubwela episode 2 rejesha mataji.
Baya Ubwela.
Episode 2 rejesha mataji. Huyo ndio Simba. Sasa timu imefanya vibaya, mimi simtaki kiongozi. Maniu mpaka leo mwaka 12. Mtoto sasa hivi mwingine darasa la 7, mwingine form 1. Ana taji. Nao wasemaje? Maniu wasemaje? Yaani wewe miaka 4 tu umekosa makombe unapiga piga kelele. Mimi namwambia Dr. Mo, kwanza yule taaluma yake si ni daktari, arudi katika fani ya udaktari. Udaktari sasa hivi una hela. Kwa sababu nini nishawahi kumsikia siku moja anasema yeye by profession ni daktari.
Ndio.
Udaktari una hela. Achana na masuala kupiga piga kelele mitandaoni.
Lakini mapenzi na taaluma ni vitu viwili tofauti.
Asituchagulie si cha kufanya. Yeye anaongea yeye tu kila siku. Yeye anaongea yeye tu kila siku. Ila sema sisi Simba wastaarabu. Wewe usimuona Magoma yule. Kaongea ongea watu wakamfuata wewe. Achana na Yanga. Tusifike huko. Magoma sasa hivi anaongea kuhusu Yanga. Sisi Simba ni watu wastaarabu. Kwa hiyo sisi mtu anapiga piga kelele, si kama eti labda tunapenda, si hatutaki masuala hayo. Sisi kama tumekosa ubingwa tushukuru Mwenyezi Mungu na ndio ushindani. Yanga akachukua mara 4, Simba akachukua mara 4. Tunakwenda episodi ya 5 sasa. Lakini sisi tupo katika episodi ya pili. Kauli mbiu yetu kama kawaida, Ubaya Ubwela, episodi namba 2, rejesha mataji. Utarejeshaje mataji? Ndio unavyosikia Soa. Yaya Zaidi. Sawa, fullback namba 4 ya Mamelodi Sundowns. Sijui umeelewa vizuri. Golikipa wa JKT Tanzania, fullback namba 4 Nangu wa JKT Tanzania. Sijui umeelewa vizuri. Wakina Elie Mpanzu. Umeelewa vizuri?
Huo ndio ubaya ubwela.
Sasa unakuja gete. Wewe kwa umetoka mpakani huko unajua tusumbua sumbua sisi hapa watu wale wa Dar es Salaam. Kwanza sasa inabidi tugawane. Watu wa Dar es Salaam tupende timu zetu za Dar es Salaam, na wewe ukijiona Tabora kapende timu yako ya Tabora. Si kama Ulaya.
Kwa hiyo Muha
Apende Mashujaa. Mashujaa sipo. Mashujaa sipo.
Mkono.
Mashujaa ipo. Ukijiona wewe nikuulize swali.
Mbona unawagawa sasa mashabiki wa Simba?
Kwani Ulaya watu wanapendaje timu zao? Wewe ushawahi kuona timu ya Ulaya na inatoka katika issue labda katika kitongoji kingine watu wakapenda yani timu nyingine?
Ulaya na bongo bongo.
Ndio tunaenda huko sasa hivi. Yule aende Mashujaa. Yaani ukijiona wewe sio mwana Dar es Salaam, hujazaliwa hapa, hujakulia hapa. Kwanza tunakuuliza umezaliwa wapi? Hospitali gani umezaliwa?
Ndio mwenendo wa kupewa wanachama wa klabu.
Tunataka tufike huko ili kumesha wajinga wajinga kama wale. Haiwezekani sana kaja tupiga piga kelele kila siku Mangungu Mangungu. Mangungu anatoa hela. Wewe kama kweli kidumu mwambie Mo aondoke. Mo si ndo katuletea sawa dogo. Mo si ndo katuletea wakina wengi wachezaji bofu bofu.
Bakasari.
Bakari Sali mchezaji amekaa miezi 6 kwa achezi mpira. Ametuletea yule si Msudani si nani yule Jobe si Jobe. Ndio katuletea Mo. Kwa nini usingesema wewe Mo uondoke? Wewe unamchukia tu mzee wa watu, mme katika biashara zenu za kuuza uza majezi au mmegombana na nini? Au sio bwana, unajua tupiga piga tu kelele hapa. Kwa hiyo mimi hii naipeleka clip. Sasa hivi tunakuja na utaratibu. Ukitaka kuwa mwanachama wa Simba au wa Yanga lazima tukuulize wewe kwanza umezaliwa wapi. Wewe ukizaliwa Mbeya Mbeya unaambia wewe Mbeya City ipo, kapende Mbeya City. Wewe ukizaliwa si Mtwara bwana wewe na Ngwanda ipo. Ukizaliwa na Mungo Lindi. Wewe si umezaliwa Lindi na Mungo ipo. Ili tuondoe huu Simba na Uyanga huu. Kwa sababu wewe watu hawa wanapiga piga kelele wana maslahi. Wana maslahi nayo ya kibiashara, ndio wanapiga piga kelele. Milija imebanwa ngaje lote sasa hivi anatoa jezi kali, kwa hiyo wanapiga piga kelele. Hey, bado wapate fursa. We ni by professional daktari. Wanalipwa hela nyingi sasa hivi madaktari. Mpaka milioni 10 15. Wewe unang'ang'ania Simba kuna nini? Wewe unang'ang'ania Simba kuna nini? Nikuulize Dr. Mwaya anang'ang'ania Simba kuna nini? Yaani wewe tu, mbona wengine hawapo? Kila siku wewe tu mitandaoni. Wewe na yule ndugu yangu Mnandi yule. Sasa wewe yule Mnandi ndio kumwambia bwana tubakishie Shabalala hapa. Yule anaweza kumbakisha Shabalala. Na kofia yake yenyewe ieleweki. Njaa tu, wanapiga piga tu njaa tu mitandaoni. Si hatutaki njaa mitandaoni.
Ni njaa zinawasumbua.
Wewe ongea ukweli. Njaa tu zinawasumbua kila siku mapress ajabu ajabu. Wewe ushaona mshabiki wa Simba mwenye akili timamu akaenda akiteta mapress ajabu ajabu. Wakina sisi kwenye timu yetu akina Mikoi Kisugu tuliozaliwa Pwani.
Simuona Kisugu anafurahi. Mshabiki atakiwa uwe vile. Wakina Rogers Mkono. Umeelewa? Sio wakina Jibisti na 4 kadhaliwa hapo Ilala Bungoni hapo. Sisi hapo ndio wenye Simba. Wewe umetoka Kigoma, umekuja na barabara chuma, gari chuma, unakuja tunasumbua sisi hapa ni watu wa Dar es Salaam. Kwa hiyo mimi namshauri Mangungu. Mkianza kutoa kadi za wanachama, lazima tuhakikishe tunawapa kipaumbele watu waliozaliwa Dar es Salaam au waliozaliwa mkoa wa Pwani au waliozaliwa Pwani. Wewe kijana umetoka Iringa, umetoka Mbeya, umetoka Mwanza, penda toto Afrika huko. Sio kutuchanganya sisi na timu zetu za Dar es Salaam.
Mbona unaleta ukabila katika timu sasa?
Hatuleti ukabila, hiyo ndio scenario ya Ulaya. Wewe ukizaliwa Shinyanga, Stand United ipo, penda timu yako ya Stand United. Kwani wewe hutaki kumfunga Simba? Wewe hutaki kumfunga Yanga? Wewe hutaki kuchukua kombe? Kwa nini wewe unatoka Tabora unakuja kushangilia Simba au Yanga?
Hayo ni maoni yako Rogers Mkono.
Na hayo mimi ndio maoni yangu sahihi. Kwa sababu wanatuchanganya tu. Yale Dr. Mo yale ni maslahi ya kibiashara, kashaona Jayrutty anatoa jezi. Hivi wewe mimi kwa akili yangu kabisa. Jezi ya kimataifa inatoka. Mimi nishindwe kuvaa jezi ya Jayrutty nimsikize yule Mo yule au nimsikize yule Mnandi Jeyala yule. Mtu wenyewe anaonekana ana njaa tu Mnandi Jeyala. Kwanza mimi nashangaa yule Mnandi Jeyala kupenda Simba. Watu kama wale wanakuwaga tu Yanga. Mtu wa Simba hawezi kuwa vile. Mnandi Jeyala, acha Mungu na kwa. Wewe mwangalie Mnandi Jeyala. Hawezi kuwa vile. Wewe nitafutie mshabiki wa Simba ambaye yuko kama vile Mnandi Jeyala. Tuangalie sisi tukina Rogers Mkono tumeshiba. Tuna vitu vingi kichwani. Si umeelewa vizuri? Tuna vitu vingi kichwani. Mtu mwenye akili timamu hata kakaa kandamana. Ndio maana Santemo akiambiwa mashabiki nyinyi mambumbumbo mnapiga kelele. Mnapiga kelele nini? Sio umeelewa vizuri? Kwa hiyo scenario yote hii sasa hivi tukileta kadi mpya za wanachama, tunaangalia wewe umetokea wapi? Kigoma Mashujaa ipo. Wewe umetokea wapi? Tabora, Tabora United ipo. Wewe umetokea Mtibwa, haya Morogoro, haya Mtibwa ipo imepanda daraja, nenda huko. Wewe si umetokea Arusha, nenda huko. JKT Oljoro sijui, nenda huko. Wewe umetokea Tanga, nenda kwa Agosti Wakaya hapo. Ili kuondoa hii kelele kelele masuala ya kibiashara. Ile masuala ya kibiashara, wale wakitembea na timu wanauza majezi. Baada majezi wanapewa jezi kwa bei rahisi, majezi labda naniliu la kila kitu. Umeelewa? Kwa hiyo sasa hivi mirija imekatwa ndio kelele zile. Sisi tumekubali kupoteza ubingwa mara 4 mfululizo. Wewe unataka uchukue mara 8, wewe nani? Wewe kuna mpira huu sasa hivi wa kuchukua mara 8. Sisi ishakuwa Ufaransa hapa. Yanga mwenyewe atakwenda mpaka utapotea. Na pia Yanga naye akipotea basi wamfukuze engineer, kweli inawezekana? Kwanza kama engineer timu ya kwake, wewe utaanzia wapi kumtoa engineer? Na wanaochagua kiongozi ni watu watano. Si bora hata sisi huku tunaruhusiwa kupiga kelele.
Ndio.
Sio pale. Pale sasa hivi kama mita 100.
Young Africans.
Umeelewa sasa wanaongoza Yanga sasa hivi wote ni wapo, yani wapo serikalini, wewe pige pige wewe kelele wewe nani? Na kati sasa hivi watu sasa hivi ukiangalia fursa sasa hivi mama nyuma umeona timu ya taifa kati ya bilioni 1 mzigo. Wewe nani? Wewe Mnandi unapiga kelele. Yaani hata kutoa milioni 100 uitoi wewe. Au wewe Mo umebaa toa bana yako unaipata katika sijui Mo TV na nini, ichangie Simba. Hata kama mimi nanunua jezi. Wewe unanunua jezi ndio uoneshe klabu ya Simba, jezi yako moja. Lakini angalia Yanga sasa hivi. Mwigulu, sio Anthony Mavunde. Kikwete ndo baba yetu kama kawaida yuko juu pale pale ndo master plan ya Yanga ile. GSM chini, engineer anafuata. Wewe ukipiga piga kwa wanakufuata wewe. Njoo. Wewe umetokea wapi? Oh, mimi Yanga ya kwangu. Si hata sikiliza. Hii sio kabila. Chagua vitu hivi. Achana na Yanga au hama timu.
Kwa unawashauri nini sasa ndugu zako?
Wakina nani? Waachane na Simba yetu. Kwani timu ziko nyingi za kupenda? Kwani mpaka Simba tu? Kwani Simba tu? Yeye tumuize yeye anapenda mpira, anapenda timu.
Dr. Mo.
Dr. Mo mimi naguza kama Rogers Mkono. Wewe unapenda mpira, unapenda timu.
Naipenda si?
Anaipenda? Hatukutaki. Nenda Mashujaa huko. Si timu yenu? Sisi tunapenda mpira. Kwa hiyo yule anapenda timu, timu yake timu ina maslahi naye yule. Kwa nini wewe kila siku wewe? Wewe ujiulize tu. Wewe Magoma sikapiga piga wewe Magoma sasa unamsikia. Watu wamemfuata anambia wewe utatema swala ya kijinga hapa. Chagua moja, ama timu au kaa kimya. Ama timu au kaa kimya. Kwa hiyo mimi namshauri Dr. Mo. Namshauri Dr. Mo atuache na Simba yetu. Atuache mbovu ya kwetu, mzuri ya kwetu, mbaya ya kwetu. Sio umeelewa vizuri? Tumezaliwa nayo, tutakufa nayo na tutaamka nayo.
Sisi hatutaki mashabiki uchwala uchwala. Shabiki hujachukua kombe miaka miwili mitatu unapiga piga kelele. Sisi ushabiki wa Simba Sports hatuna. Na huu wakati sio wakati wa kupinduana. Subiria Mangungu amalize mkataba wake na Simba Sports, masuala sio ya uwenyekiti. We una kadi. Nenda kampigia unayemtaka wewe. Yaani wewe ulimpa kula yako Mangungu. Leo hii unaambia Mangungu mimi sikutaki. Kwa nini ulimpa? Na Mangungu hajacheza mpira na hajai kuongoza mpira. Kwa nini ulimpa? Yule si muhuni tu. Yule Dr. Mo muhuni kama wahuni wengine. Mimi namwambia wewe Dr. Mo muhuni kama vile wahuni wengine. Tuachie timu yetu kapende mashujaa.